Nyinyi najua wengi wenu mnatazama mpira hapa, si ndio? Sasa hivi kuna kombe la Afrika linaendelea. Ukitaka kujua timu imelemewa, kabla ya dakika 20 ijafika wameanza kusema wabadilishe mchezaji. Kuna mchezaji wa Kenya Kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gachagua iwapo watamuweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao. Watu wa kwao wenyewe wanasema. Kwa hivyo dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya Kwanza tayari wanajua Gachagua hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli. Seneta wa kwanza kuzungumza anaitwa Joe Nyutu wa Murang'a. Alisema hiyo mtu ni bure, hawamtaki. Leo chairman wangu wa Energy Committee anaitwa Wamatinga ambaye ndio senator wa Nyeri amesema Gachagua bure. Sasa Gachagua ameanza kuwafokea ati anatuma deputy speaker akuje kuongea na masenators. Tunataka kumwambia Gachagua, deputy speaker is not the prefect of senators. Na maseneta lazima waache waongee kiwazi. Kama mtu ameona mwangaza, amekuambia wewe haustahili kuwa naibu wa rais, ni kitu tuliwaambia kutoka mwanzo. Asante sana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu. Hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tunajua shida ni Ruto, si ndio? Kazi imemshinda. Waweke Gachagua mabao, waweke Ndindi Nyoro mabao, walete Waiguru mabao, wanaenda nyumbani hawa watu. Haya, na asante.
Ukunda hoye! Tumwonyeshe baba kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, mbunge wa kule Jomvu. Yangu atakuwa machache sana kama kijana mwepesi. Amesema hapa leader wetu Opiyo Wandayi, akasema Abdulswamad Sharif Nassir amerusha kombora, na baba amekuja hapa akasema ati yeye hajasema, lakini lile kombora la Abdulswamad, nataka kumwambia baba, risasi na jeshi la kweli ni hawa wananchi ambao wako hapa mbele yetu. Kwa hivyo leo nataka kusema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukataka usitake, sisi wananchi wa Kenya tushataka tumuonesha kwa mkono Raila, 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 Raila.
Asante.
Baba, wananchi wamesema uendelee. Na hii serikali ya Kenya Kwanza wametuelezea mambo ya bodaboda, lakini tukiangalia bodaboda imekuwa ngoja ngoja. Vile vile wametuelezea maneno ya mama mboga, lakini maneno haya yamekuwa mama ngoja. Kwa hivyo twasema mkombozi kamili wa nchi hii ya Kenya si mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mpigie nduru ya Raila Amolo Odinga. Hajasikia, piga nduru ya Raila. Asanteni, Mwenyezi Mungu atubariki. Raila hawezi kuwa rais ikiwa hakutakuwa na support base ya members. Kwa hivyo nikiwa mbunge wa Jomvu, na mimi nasihi wananchi wetu hapa wajiandikishe kwa wingi kama wanachama wa chama chetu cha ODM, ili siku ikifika tutaweza kumpeleka baba State House, kwa sababu Waswahili wanasema mapema ndio. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kizito. Nyinyi najua wengi wenu mnatazama mpira hapa, si ndio? Sasa hivi kuna kombe la Afrika linaendelea. Ukitaka kujua timu imelemewa, kabla ya dakika 20 ijafika wameanza kusema wabadilishe mchezaji. Kuna mchezaji wa Kenya Kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gachagua iwapo watamuweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao. Watu wa kwao wenyewe wanasema. Kwa hivyo dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya Kwanza tayari wanajua Gachagua hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli. Seneta wa kwanza kuzungumza anaitwa Joe Nyutu wa Murang'a.
Alisema hiyo mtu ni bure, hawamtaki. Leo chairman wangu wa Energy Committee anaitwa Wamatinga, ambaye ndio senator wa Nyeri, amesema Gachagua bure. Sasa Gachagua ameanza kuwafokea ati anatuma deputy speaker akuje kuongea na masenators. Tunataka kumwambia Gachagua, deputy speaker is not the prefect of senators. Na maseneta lazima waache waongee kiwazi. Kama mtu ameona mwangaza, amekuambia wewe haustahili kuwa naibu wa rais, ni kitu tuliwaambia kutoka mwanzo. Asante sana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu. Hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tunajua shida ni Ruto, si ndio? Kazi imemshinda. Waweke Gachagua mabao, waweke Ndindi Nyoro mabao, walete Waiguru mabao, wanaenda nyumbani hawa watu. Haya.
Ukunda hoye! Raha si raha jamani. Mmemuona baba? Si amekuja tena? Mimi nataka niwaulize, walikuja hapa wakiomba kura, kweli urongo? Wakasema watasaidia mama mboga, kweli urongo? Mama mboga wanalia hawalii? Boda boda wanalia hawalii? Nani ameiba mashamba yetu? Nani ameiba poti yetu? Nani ameiba KICC? Nani ameiba parastatals zote? Jamani, ni wakati ambapo sisi tufikirie. Baba amekuja hapa amezungumza, lakini mimi nataka niwaulize, kati yenu wangapi mnasema Baba Raila Amolo Odinga 2027 tumrudishe tena asimame kama president? Tuone kwa mikono. Baba hatosema, lakini sisi ndio tutasema, na sisi ndio wananchi wenye kura. Kwa hiyo baba, we panga yako, lakini sisi wananchi tuna panga yetu, na tumeamua 2027 ni Raila Amolo. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Ukunda hoye! Wapi mikono ya baba? Nataka niulize maswali matatu tu peke yake. Niulize nisiulize? Kuna nyimbo ilikuwa ikiimbwa na Kenya Kwanza wakitafuta kura. Walikuwa wanasema hatupangwangwi, ndiyo si kweli? Walikuwa wakisema nini? Hatupangwingwi, sio? Boda boda mulipangwangwa hamkupangwangwa? Mama mboga ulipangwangwa hukupangwangwa? Kwa hivyo ilikuwa ni feki, sio? Sasa ni wakati wako wewe uamue unataka kurudi Misri ama unataka kwenda Kanani na baba. Ni Kanani eh? Unajua sisi wa Mijikenda baba, sisi wa Mijikenda, mtoto wa kivulana ambaye amezaliwa na kitovu hakikushuka huku chini, yeye anajulikana anafanya nini, sio? Ukiozwa bibi inachukua miezi 6. Inachukua miezi 6 kweli? Si utaona dalili? Hii serikali ya Kenya Kwanza ina dalili, haina dalili? Haina dalili. Bavijo kama kola eh? Kama kola mama na kola. Asanteni, Mungu atubariki.
Asante sana.
Aya, Ukunda oye! Mambo, pokeni salamu za baba Raila. Baba amekuja kutukomboa watu wa Pwani, si ndio? Baba, unasema hujazungumza, lakini sisi twakuomba kama watu wa Pwani urudi kwenye debe tukupatie kura zetu, kwa sababu tulimetapeliwa, si ndio? Wametutapeli ama kutapeli? Hata kwa Mungu anawachapa kichapo sahihi, wameshindwa kuendesha nchi. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Badi.
Wapi mikono ya baba? Wapi mikono ya baba? Sisi tumekuja kushirikiana nanyi katika usajili wa chama, kwa sababu Azimio ni boma kubwa, lakini kila mtoto ako na nyumba yake. Kwa hivyo nyumba yetu sisi ni ODM. Nyumba yetu ni gani? DM. Ni vyema tujisajili sana kwa wingi ili mwaka wa 2027 tuitoe hii serikali ya Kenya kwisha, kwa sababu wameshindwa kutimiza ahadi zao. Baba, hivi sasa Wakenya wote wanalia. Wakenya wote wanalia.
Boda boda wanalia hawalii? Mama mboga wanalia hawalii? Walimu wanalia hawalii? Matajiri, masikini, kila mtu analia katika taifa hili. Hivi sasa imefika wakati watu wanalala kwa nyumba, asubuhi wakiamka nyumba zao zimevunjwa. Kwa hivyo yote haya ni ushirikiano wetu tuhakikishe kwamba hii serikali imeenda nyumbani mwaka 2027.
Asante.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Machele.